Kila kisicho riziki daima hakiliki. Unaweza ukamiliki kitu kwa muda mrefu huku kila mtu akidhania kuwa wewe ndiye mstahiki. Kumbe wacha ustahiki, hata ustahili haupo kwako. Hiyo ndiyo riziki. Kama ni yako ni yako, hakuna mwenye kuizuia, na kama si yako basi si yako, hakuna mwenye kuikumbatia. Riziki hata iwe mbali vipi, ikiandikwa kuwa ndiyo haki yako, basi itajileta wenyewe bila misukosuko. Haina haja ya kuifukuza au kuifukuzia, kwani aghalabu tunavyofukuzia ndivyo vinavyotukimbia. Riziki wasemavyo wenyewe haivutwi kwa kamba. Kama haki si yako, basi itakutokea puani, kama chakula vile unakimiliki na hata huenda ukakitia mdomoni, kukitafuna na vile vile kukimeza. Ila kama hiyo haikuwa riziki yako, basi mara tumbo litaanza kukeketa na hatimaye unatapika. Hivyo mara zote unapotaka kitu na ukakikosa, jua ipo kheri kwa ukosaji, na unapopata pia shukuru Mungu. Mtu mara nyingi hupata anachojaliwa na sio anachokipania. Kwa hivyo daima fahamu kuwa kila kisicho riziki daima hakiliki. Na hiyo ndio akiba maneno.